Kazi wanayoifanya. Gabriel Zakaria, nadhani kitu kizuri, wigo wa kodi unaongezeka eh?
Ndio hivyo. Sasa jamaa sijui watakuwa wamepokeaje hiyo.
Habari za usiku, mtazamaji wa TBC1, na karibu katika habari zetu za uchumi na biashara. Naitwa Stanley Ganzel. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi, Profesa Simon Msanjila amewashauri wataalamu wa kemia katika nchi za Afrika kuzisaidia nchi zao kukuza teknolojia hasa katika sekta ya viwanda. Mwandishi wetu Sechelela Kongola kutoka huko mkoani Arusha ametuandalia taarifa hii.
Wakemia kutoka katika bara Afrika na nje ya Afrika wakiwa wanakutana jijini Arusha kukuna vichwa kuona namna bora ya kufanya tafiti zitakazosaidia jamii, ambapo mwenyekiti wa chama cha wakemia nchini Profesa Athumani Chande amesema kemia inagusa kila nyanja zinazohusiana na maisha ya watu na viumbe, huku naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Simon Msanjila akizungumzia sekta ya viwanda amesema kongamano hilo litasaidia wakemia nchini kufanya tafiti.
Inawekeza kuwa nchi ya viwanda, na hakuna kiwanda ambacho kitajiendesha iwe chochote kinachojizalisha bila kuwa inashughulika na masuala yote yanayohusiana na kemia. Kwa hiyo tafiti za kemia zinahitajika sana katika maendeleo ya nchi yetu.
Najua kemia imo katika kila nyanja za maisha, kwenye viwanda, kwenye vyakula, kwenye madawa, sehemu zote kemikali zinatumika, na sisi ndio wakemia wenyewe ambao.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Mamlaka ya mapato nchini TRA imeanza kuwasajili washereheshaji nchini ili waweze kulipa kodi. Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa mamlaka